Agano la mtu kutoa uhai wake haikuwa ni jambo rahisi jamani. Kufa kwa ajili ya ndugu yako, kufa kwa ajili ya rafiki zako, kufa kwa ajili, haikuwa ni jambo rahisi. Mimi naona ni kama ni kitu cha ajabu. Wewe mwenyewe usingeliweza. Si ni kweli jamani? Usingefanyaje? Usingeweza. Mimi mwenyewe nisingeliweza kabisa. Ila kwa upendo nilioona kwa Kristo naweza sasa. Ila asingeonyesha Kristo mimi nisingeweza. Mtu angenikuja na upanga anasema nikuue kwa ajili ya watu, tungepigana mpaka asubuhi. Kabisa. Tungepiga makarate nyingi sana. Sarakasi nini, mapanga, mawe nini. Kiwezekana makuhani nao hivyo naambia tuwachangie hao. Sawa? Kwa hiyo ni lazima tujenge upendo wa dhati. Unajua upendo ndio msingi wa Mungu. Ndio msingi wa nani? Mwambie jirani yako upendo ndio msingi wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kukubali kufa kwa ajili yetu ilikuwa ni agano, amen, la upendo mkuu kuliko yote. Kuliko nini? Kuliko yote. Tukaona Yohana 3 mstari wa 16, Mungu alivyopenda ulimwengu, nisomee. Baada hapo akamtoa mwanae pekee. Vile ambavyo tusamini mpaka kumtoa mwanae pekee kwa ajili yetu haikuwa ni upendo wa kawaida. Na Kristo mwenyewe kukubali kuja kwa kufa kwa ajili yetu haikuwa ni upendo wa nini? Wa kawaida. Ni upendo wa dhati. Ni upendo usiolinganishwa na upendo wote. Asilimia kubwa watu wengi wana upendo kwa sababu ya kutendewa kitu fulani. Mtu anapokufurahisha ndipo unapompenda. Asipokufurahisha umpendi. Ila Mungu ametupenda pamoja na kwamba tulimuuzi, tulimuhuzunisha, lakini alitupenda hivyo hivyo. Ukiona mtu anakupenda ni kwa sababu kuna kitu umemfanyia. Sasa hivi ninapoongea. Ukiona mtu anakusifu ni kwa sababu umemtendea jambo fulani. Lakini upendo wa kweli sio ule tu wa kumpenda mtu kwa sababu amekufanyia kitu fulani. Upendo wa kweli ni ule ambaye unampenda mtu hata kama hajakutendea jambo fulani kizuri. Hata kama amenifanyia ubaya nampenda tu. Kwa sababu nasimamisha kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Ndio nafsi yangu na ndio moyo wangu. Mungu alitupenda pasipo sababu. Na sisi hatuna budi kuwapenda wengine pasipo sababu. Mpende tu hivyo hivyo. Hata kama anakuchukia, hata kama amekupandia mabaya, hata kama ni mume wako amekusaliti, mke amekusaliti, we mpende tu. Upendo haikudumishi kusema utadumu naye katika nyumba. Upendo na kuishi naye ni kitu kingine tofauti. We mpende tu, wala usio na kisasi naye. Kwa sababu moyo wake ndio imeamua kuwa hivyo. Kwa usishiriki chuki aliyokuwa naye yeye, wewe kuwa na upendo. Kwani tumemtenda mangapi Mungu? Lakini aliangalia upendo wake ili asiuvunje upendo wake. Lakini hukumu yako iko pale. Yesu makofi ya furaha. Naomba nisomee. Inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Manake Pasaka cha kwanza inatuletea uaminifu. Amen. Inataka tuwe nini? Waaminifu. Haleluya. Asilimia kubwa watoto wa Mungu hawana uaminifu kwa Mungu, hawana uaminifu kwa wengine, wala hawana uaminifu kwenye ibada. Sio uaminifu. Tukija kuangalia hata kwenye upande uotoaji wako, fungu la 10, sadaka, hauna upendo kati yako na kumtolea Mungu, wala hauna upendo kati yako na muumini mwingine. Leo tunasherehekea Pasaka. Pasaka Yesu amefufuka, ni Pasaka Yesu amefufuka. Lakini kusema kweli kuna wengine leo sio Pasaka kwao. Kuna wengine hapa leo sio Pasaka. Kuna wengine ndio mauti yao leo, wengine ndio wanakufa leo kiroho. Haleluya. Andika Pasaka ni agano la upendo usiobagua. Pasaka ni agano la upendo usiobagua. Maana Yesu alipokufa msalabani hakubagua wale waliomchapa viboko. Hakusema hao wamenichapa, hawa siwataki niwasamehe. Hawa ambao hawajanichapa ndio niwasamehe. Hakusema hivyo. Alisema Baba wasamehe, kwa kuwa hawajui walitendalo. Wangapi wananielewa ninachokisema?
Kwa ina maana Pasaka ile, ule upendo haukuwa ni upendo tu unaobagua, ilikuwa ni upendo inaounganisha watu wangapi? Wote. Na ndio maana ukisoma kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza pale, amen, utakuta kuna mahali ambapo tunaonyeshwa jinsi ambavyo tunatakiwa tuwapende wengine hata wanaotutendea mabaya. Tuwapende. Amen. Unajua upendo ni zana ya kusababisha adui yako kujihukumu mwenyewe hata kabla hujamhukumu wewe. Upendo ni zana. Na ndio maana walipomhukumu mwisho wa siku wakahukumiwa ndani ya mioyo yao, wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Upendo ule ulizungumza kwenye mioyo yao. Upendo ulisema. Amen. Upendo ulizungumza kwenye mioyo yao. Hawakuweza kuvumilia ile jambo kwa sababu waliona huyu mtu ni kweli kabisa, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa uvumilivu aliovumilia mpaka mwisho, na mwisho wa siku akasema wasamehe. Unadhani walisema tu ni mtoto wa Mungu kwa sababu ya lile giza? Ni ile neno aliyoongea mbele yao, Baba wasamehe hawa kwa sababu hawajui walifanyaje, walitendalo. Umenisemea nini? Sitaki kujua. Ulinisengenya? Sitaki kujua. Ulizungumza mabaya kwangu? Sitaki kujua. Ulikaa kwenye magenge watu wabaya juu yangu? Sitaki kujua. Ninachokijua na kupenda. Sijawahi kufanya kwa ila, siku zote nafanya kwa upendo. Ulinichochea kwa mwingine nionekane mbaya, haijalishi, sitaki kujua hayo. Ulinyoshea vidole, sitaki kujua. Mimi nadumisha upendo wa nani? Wa Kristo. Kama tumeamua kuokoka na kusimama, basi tusihesabu mabaya, tuwapende hata na wale wanaotuchukia. Makofi, makofi, makofi.
Unajua ukishangilia na yenyewe ni furaha. Lazima ufurahi jamani. Kama unapatanishwa na upendo, si ufurahi. Kitu kilichokufa kitarejea. Kilichozikwa kitafufuliwa. Si upendo unafufua. Yesu alisikiliza, alikaa kaburini siku ngapi? Ya tatu alifufuka. Sasa ndio leo. Kilichokufa leo kinafufuliwa. Kilichopotea kinarejeshwa. Kilichoharibika kinakuwa safi. Kwa hiyo tarajia kupokea vitu vyako vya zamani. Sawa?
Sasa weni ninapozungumza hivi, anza kuachilia, anza kusamehe. Si kama mnanielewa jamani. Mwambie jirani yako anza kusamehe. Mwambie tena. Pasaka ni agano la upendo inayovumilia mambo yote. Andika. Inavumilia mambo mangapi? Mambo yote. Pasaka ni agano la upendo inayovumilia mambo mangapi? Yote. Walimbeza, walimtemea mate, walimfanyia kina kile, lakini bado alivumilia mambo mangapi? Mambo yote. Wewe umefanyiwa tu kitu kidogo, oh, ule mtu mbaya, kwanza imepanda imeshuka, utalaumu kuanzia asubuhi mpaka jioni na kununa. Pasaka inasema hivi, nampenda hata kama hajanifurahisha. Mimi nitakuwa chanzo kukufurahisha hata kama hujanifurahisha. Pasaka anaongea, Pasaka anazungumza. Upendo ana tabia ya kusema. Wewe umenichimbia shimo, mimi sikuchimbii shimo. Pasaka anasema achimbaye shimo kwa sababu hukuwa na ila atatumbukia nini mwenyewe. Vumilia. Upendo ana uvumilivu. Kwenye kitabu kile cha Mhubiri 3 mstari wa 11 anasema kwamba Mungu hufanya kitu kuwa kizuri kwa wakati wake. Usimchukie huyo anayekuchukia. Amen. Kuna sababu zake yeye kukuchukia na ina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Pengine huyo anakufanya kuwa msingi katika Kristo. Maana mtu anapokuchukia ukampenda, maana yake wewe umekuwa shujaa wa imani. Umepambana vita ya chuki na ukamshinda chuki. Makofi yako ni chache sana. Amen. Wangapi wanaelewa ninachokisema sasa? Kwa hiyo Pasaka ni chanzo cha Mungu mwenyewe. Na Pasaka inatutoa utumwani. Yaani upendo inakutoa kwenye utumwa. Unajua kumshikilia mwingine kwenye moyo ni utumwa. Si unajua hilo jamani?
Yaani kumkamatia mwingine tu kwenye moyo
ni utumwa tayari.
Lakini unapomsamehe
umetoka kwenye gereza. Umetoka kwenye nini? Kwenye gereza.
Mimi sintakushikilia mahali popote hata kama umenisema vibaya.
Shikilia.
Mimi naachilia na kusamehe. Haijalishi umesema nini kwangu, mimi nakusamehe. Umeninyoshea vidole mara ngapi, haijalishi, mimi nakusamehe. Mimi natangaza tu msamaha na upendo. Hakika mteule yule alikusema jana vibaya,
mimi nakwambia muache, ni rafiki yangu nampenda.
Kwa nini wewe unawakamatia wengine? Wewe wasamehe. Alichokufanyia jana
usikumbuke, futa, achana naye.
Kama ni mke ni mume amekutenda jambo fulani, usiseme sitamwachilia kwenye moyo wangu. We msamehe. Mungu atakufanyia wepesi. Wewe ukimwona njiani hata kama akusalimie, msalimie. Usijenge uadui naye. Maana upendo Yesu alioleta ni upendo usiobagua. Aliyekutenda jana wewe usimtende. Wewe muonyeshe upendo. Upendo si inatupatanisha? Yeye asipokubaliana na upendo, mimi ni upendo tayari.
Sina haja na chuki mimi. Oho, bado hujaelewa ninachokisema.
Yaani kama nisingelikuwa na upendo wa Kristo,
ningetumia unabii niliopewa kuwatapeli tapeli.
Na hakuna nabii aliyopewa unabii kama niliopewa mimi. Sio kwamba nawachukia wengine. Mimi najua. Maana mimi naweza kuzungumza mpaka unachokiwaza. Na anaweza kukuambia ulikuwa wapi jana, na ulikuwa unafanya nini, ulikula nini, na ulikuwa unataka nini.
Nakwambia. Lakini kwa sababu na upendo wa dhati, sitaki kutumia kama kiki, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kukushusha wewe badala ya kupanda wapi. Kanisa likijifunza neno linapanda viwango vya juu. Mimi nawahakikishia. Na ukijifunza ukajielewa rohoni unakuwa tajiri. Na utafanya kazi kwa bidii, utafanikiwa.
Lakini ikiwa nakutabiria tu, can I prophesy?
Prophesy that God papa pa.
Sawa, nitakufurahisha, lakini mwisho wa siku
unaangamia.
Lakini kakufundisha msingi wa kumpenda Kristo na kuwapenda wengine,
utajikuta kila mahali wewe ni mtu wa furaha na kufanya kazi, unafanikiwa kila siku na afya, hakuna mapepo hapo.
Hakutakuwa na kisukari wala HIV wala sio kitu gani. Kila siku utakuwa ni mtu mwenye amani. Sawa?
Tukubali kurudi kwenye upendo.
Tuwapende wengine, tuwasamini wengine, tusiwanyoshee vidole wengine. Wewe kama ni mtumishi wa Mungu au kama ni muumini, usiwe ni mtu mwenye makando kando. Kila unaokaa naye wewe unamtengenezea nini? Masengenyo. Unamjua fulani, unamjua fulani.
Sasa hautakuwa upo ndani ya Pasaka. Pasaka maana yake ni upendo. Tafsiri ya Pasaka ni nini? Upendo. Hautakuwa na upendo.
Na ndio maana mimi kila anaokaa naye ninapojua wewe ni mnafiki, nakupenda,
lakini sitaki ushirika na wewe.
Nakupenda kabisa,
ila story na wewe sitaki, kwa sababu najua tabia yako ni ya kusema wengine vibaya.
Hata wachungaji wenzangu wananijua, mitume na nabii wananielewa. Mimi mtumishi mnafiki na mwenye ila siwezi kukaa naye, ila nampenda, lakini ushirika naye sitaki. Mimi nataka ushirika na mtu mwenye upendo. Nikikaa na wewe unawasema wengine vizuri. Hiyo ndio ushirika wa Kristo.
Mimi
sioni furaha yako hapa jamani. Kama vile unanuna, ngoja nikwambie, pokea gari ndio ufurahi. Sikiliza, kama ulikuwa una chuki, futa nyaraka ya chuki leo. Futa nyaraka ya ila. Leo si unapokea upendo? Kama umepokea upendo, shangilia kwa Yesu leo. Jamani, hayo mashangilio kama ni ya mbwa mwizi jamani. Hiyo sio mashangilio ya furaha. Yaani kama una upendo inuka shangilia kwa Yesu leo.
Ufurahie wengine, wapende nini? Wengine. Utaona miujiza itakayofanyika juu ya maisha yako. Utaona nini? Miujiza.
Sasa tuangalie.
Weka koma pale, alafu tuangalie Pasaka ya ufufuo.
Pasaka ya ufufuo
inatuletea heri. Inatuletea nini? Heri, maana yake mafanikio. Inatuletea mafanikio. Kama tulikuwa tumekosanishwa na Mungu, tunapatanishwa na nani? Hayo sio mafanikio jamani? Mafanikio. Amen, amen.
Hiyo Pasaka ya ufufuo wa Yesu Kristo vile vile ni urejesho ya nafsi yako.
Ni urejesho wa nini? Wa nafsi yako. Unapokuwa adui na Mungu manake nafsi imekufa. Lakini tunapopatanishwa kwa upendo wa Kristo manake tumerejeshwa nafsi hai. Sawa?
Kwa Pasaka ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Amen. Ni ufufuo wa nafsi yako. Na inatupa heri, maana yake kubarikiwa. Kwenye kitabu kile cha Lukas, somea dakika 14:14. Tuangalie. Kitabu cha Luka 14 mstari wa 14. Nimesema Pasaka rohoni ni ufufuo nini? Ya nafsi ya hai. Ehe. Nisomee 14 mstari wa 14. Nawe utakuwa heri, maana yake utakuwa umebarikiwa. Ehe. Kwa kuwa, naomba nisomee vizuri msomaji. Soma vizuri ni furahi. Ehe. Nawe utakuwa heri. Kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo ya wenye haki. Amen. Hebu tuangalie sasa ufufuo wa Yesu Kristo. Amen. Inaleta uhai wa nafsi yako. Hebu sema uhai. Maanake kama kuna mahali ambapo ulienda kinyume na mwingine, unapomsamehe nafsi yako imekuwa hai. Lakini kama hujamsamehe, nafsi yako ni mfu, umekufa. Kwa hiyo unapotenda kwa upendo kwa wengine, maana yake nafsi imepona. Na unapotenda kwa ila, nafsi imefanyaje? Imekufa. Amina, amina. Yeah. Hebu naomba unisomee pale, nisaidie kidogo kwa mfalme kwenye kitabu kile cha Mathayo 18 mstari ule ni wa 19. Ndio. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo sikiliza, utakapomchukia mwingine leo, njooni watu wawili hapa, chapo watu wawili, speed. Sasa ikiwa huyu hapa na huyu hapa
na umoja, tutakapomuomba Baba hatatubariki. Maana tayari upendo umeshaingia kati yangu mimi na nani? Na wewe.
Nisomee tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote, sio mbinguni, wapi jamani? Katika jambo lolote
watakalo liomba watafanyiwa na Baba yangu
aliye wapi?
Lakini baada ya kufanyaje? Baada ya kufanyaje? Kupatana. Maana kama sisi hapa hatujapatana katika upendo na katika ushirika,
tutakapomuomba Mungu sisi tutakuwa ni wanafiki mbele za Mungu. Sisikii makofi hapo jamani.
Maunabii zote tunaotabiriwa na maombi yote tunaoombewa, lakini kama hatujapatana,
haya yote ni unafiki na usuda. Unajua dunia sasa hivi mambo, unajua katika ulimwengu wa sasa mambo hayaendi sawa sawa kwa sababu ya ubinafsi ulioko ndani ya ulimwengu sasa. Watu wanachukiana sana. Watu hawapendani. Mtu anampenda mwingine kwa sababu amemfanyia jambo fulani. Mtu anakupenda kwa ajili ya jambo fulani, kitu fulani.
Mimi nampenda ndugu yangu hata kama hajanisaidia. Mimi nawapenda hivyo hivyo. Hata wakinisengenya mimi nawapenda. Wakininyoshia vidole mimi nawathamini. Wakipata shida nawasaidia vile vile. Mimi sina upendo. Acha upendo wangu uwe hukumu kwao, shauri yao.
Usimhukumu mwingine, we mpende tu.
Iko wapi makofi nisikie hapo?
Hata kama alikusema kwa majirani jana, hata kama alisema kwamba alikuona kwa mchawi, unakwenda kuanga, sijui unaloga, sijui unafanyaje,
we mpende hivyo hivyo.
Sasa makofi yako yako wapi jamani? Sasa leo tunachokifanya hapa, tunakwenda kublock anga la chuki na ubinafsi. Alafu kila kilichokufa kinafufuliwa. Na tunakwenda kujenga ushirika na Kristo sawa sawa. Wanaotuchukia tuwapende, tuwasalimie, tuwape hai. Kama wataka tufanikiwe kwa upendo wetu, tutafanikiwa tena. Kwa namna ya upendo tutainuliwa tena. Inuka katika jina la Yesu aliye hai. Lazima upende. We mpende tu, usiogope. Alikusema jana, usijali. Alikaa vikao akasema huyo binti kauni kauni aka, usiogope. Hata kama unamjua ni nani, wewe mpende tu, usijali. Kupitia upendo huo, kuna siku Mungu atamuumbua mbele yako live. Sawa? Ikiwa alikunyoshea vidole, walisema huyu baba naye anarukaruka, haijalishi. We mpende tu, siku moja Mungu atamdhihirishia. Unajua mimi sioni watu wanaofurahi hapa jamani. We simama kwenye upendo utaona. We mthibitishe Mungu mahali popote kwa upendo.
Mimi nasimama kila naomba Mungu nakupenda. Mungu nakupenda. Mungu nakupenda. Kila kona ninapopita, Mungu nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Hata nikipita mahali pagumu namna gani,
napiga magoti, Mungu nakupenda. Hata kama ni porini, nakupenda Mungu.
Kila kona.
Kati ya mtu aliyopita kwenye vita na mazito na magumu, yani sijui kama yupo alionipita, ila nimepita sana. Nikatamka neno moja nikiwa siku moja, nakumbuka nikiwa katikati ya msitu, nikasema rafiki wa kweli na msema kweli na anayenitakia mema ni wewe, ila kwa sababu umeniita basi nafanya kusudi lako katikati wasiokuwa na wema. Hakuna aliye mwaminifu mbele zako kama Mungu. Yeye ndio mwaminifu mtoshelevu. Hakuna mwingine mahali popote, kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote. Fanya ufanyalo, hakuna. Hamna. Kwa hiyo kinachosababisha mtu na mtu afikie lengo ni umoja, ushirika, kupatana. Na ndio maana ilibidi kwanza Kristo atupatanishe na Mungu, ndio mahusiano yetu na Mungu yawe sawa, ndio tuweze kwenda mezani na Mungu tuzungumze. Hatuwezi kwenda kupeleka hoja kama hatujakuwa sawa naye. Na ndio maana ulimwengu wa sasa watu, pamoja na kwamba kuna maombezi mengi duniani, lakini mambo hayaendi ndivyo inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Tuna ibada za unafiki na ila. Tunafurahia tu misisimko za ibada. Kuna watu wana kiu ya kukutana na mtu wa kweli wa Mungu, lakini mpaka sasa wengine bado hawajapata neema kukutana naye. Ila mshukuru Mungu, wewe umekutana na mnaziri wa Mungu live. Ninajisifu kwa kusema hivyo kwa sababu najua agano nililofanya na Mungu. Amen. Eh? Sikiliza. Pasaka ya ufufuo wa Kristo inatutoa kwenye ufarisayo. Mafarisayo maana yake ni vipofu, ni watu wasioona. Unaweza kukaa na mtu wa muhimu kwako simuone kwa sababu ya kuzingirwa na roho mbaya uliye naye. Pasaka ya ufufuo ya Kristo inatuondolea nini? Ufarisayo. Ufarisayo ni upofu. Ni watu ambao walikuwa hawaoni. Ni watu ambao hawaoni. Upofu maana yake ni kutokuwa na ufahamu. Ni watu wasiokuwa na uelewa. Amen. Farisayo. Naomba nifungulie pale kwa mfalme. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 23 ule mstari wa 26. Hebu nisomee pale. Ndio. Ehe. Ewe mfarisayo kipofu,
Safisha kwanza ndani ya nini?
Ya kikombe. Unajua maana yake? Nani anajua maana yake? Sikiliza. Mfarisayo alikuwa ni msafi nje, ila ndani ni nini? Ndani ni nini? Ndio kanisa la leo. Ndivyo ulivyo leo, kanisa la sasa hivi.
Wewe nje unaonekana umejipamba, lakini ndani
una mambo machafu.
Yaani Pasaka tunayoongelea hapa leo haipo ndani yako. Haipo. Usafi wako ni wa nje, upendo wako ni wa nje, ushirika wako ni wa nje, sio wapi? Sio ndani. Leo unapenda, kesho upendi, kesho unazira, kesho unainuka.
Mungu akamwambia, enyi Mafarisayo, osheni kwanza vikombe nje, ndipo muoshe wapi? Osheni kwanza ndani, eh? Ndipo nje pafuate.
Sasa unakuta kadada fulani au kabinti au kakijana au kazee kamevaa kasuti, nje ni safi, lakini ukiingia kwenye moyo
firigisi.
Sawa? Na kati ya maisha niliyolaani katika maisha yangu
kuwa firigisi.
Firigisi nje ni nzuri, utatamani kuitupia mdomoni ukatafuna.
Utakacho kuna nacho huko utafurahi. Kila aina kokoto.
Kila aina nini?
Ya kokoto. Kila uchafu utakutana nao. Aha. Mungu atupe neema tutoke kwenye ufarisayo.
Hata usiposhangilia mimi nashangaa. Mungu akutoe kwenye ufarisayo kuanzia leo. Nami nakutuma kwa jina la Yesu, nenda mitaani kawatoe wengine kwenye ufarisayo. Kama uko tayari, mpe Yesu makofi ya furaha. Nimesema hivi, utakwenda mtaani kila kona leo, utaanza kuwatoa wengine kwenye ufarisayo, kwenye chuki, kwenye ubinafsi. Wahubirie injili ya kweli kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu alisema hivi, hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru, wala hakuna ushirikiano kati ya Beliali na Kristo, wala hakuna ushirikiano kati ya giza na nuru. Tena akasema hivi, tokeni huko mkatengwe nao. Nami nakuita kwa jina la Yesu aliye hai, toka katika jina la Yesu aliye hai. Hey!
Utoke kwenye ufarisayo, utoke kwenye unafiki, utoke kwenye chuki.
Wangapi wanaelewa ninachosema leo? Maana yake utakapotoka maisha yako yamefunguliwa.
Haujaelewa ninachokisema.
Yaani kama ungenielewa, kila mmoja angeinua mikono yake hivi, na kila mmoja angesarenda mbele za nani?
Na kusema, Mungu tayari nimekubali. Tatizo lako hujaelewa unachokisema. Pasaka ya ufufuo inakufufulia haja ndani ya moyo wako, inakuletea haja ndani ya moyo wako. Furaha uliyopoteza kwa muda mrefu inarejea. Makofi mengi tatu ya wapi? Aha. Rudia tena pale. Inasemaje?
Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake
nayo
ipate kuwa nini? Safi.
Oh. Unamdanganya mume wako, ni wewe mwenyewe tu. I love you so much. Haki ya Mungu nalamba udongo. Tule amini. Ah. Farisayo. Amen. Unamdanganya aliyekuonyesha upendo wa dhati. Amen. Kwa vivutio vya matamanio na kupoteza kitu cha thamani kwako.